Hao ni wapiganaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ muda mfupi kabla ya Meja Jenerali Fadhil Nondo kukabidhiwa bendera kama ishara ya kuanza kwa mazoezi ya medani yanayoshirikisha majeshi ya Tanzania na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China huko Mapinga. Mazoezi hayo ya medani ambayo yamebatizwa jina la Amani Umoja 2024 ya siku 14 yanashirikisha vikosi vya nchi kavu, majini na anga. Akizungumza katika uzinduzi huo uliotangazwa kuanza rasmi na Meja General Yi Dabin wa Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China ambaye ni msaidizi wa mkuu wa majeshi ya China, mkuu wa majeshi ya Tanzania General Jacob Mkunda alisema mazoezi hayo ya medani yatafanyika katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Pemba na Unguja. Alisema mazoezi hayo yanafanyika kama sehemu maadhimisho ya miaka 60 ya uhusiano wa Tanzania na China na miaka 60 ya ushirikiano wa majeshi ya nchi hizo mbili. Alisema ingawa si mara ya kwanza kwa majeshi ya Tanzania na China kufanya mazoezi ya medani, safari hii mazoezi hayo yanafanyika kwa ukubwa kwa kuzingatia mahitaji halisi yalivyo katika dunia ya sasa.
Tanzania People's Defense Forces Brigade Commanders here present, all Tanzania People's Defense Forces and the National Service Headquarters Directors, all Tanzania People's Defense Forces Unit Commanding Officers, all senior and junior officers here present. Anniversary of the establishment of the Tanzania People's Defense Forces, a series of activities are set to take place. Among these activities is tactical joint exercise between Tanzania People's Defense Forces and Chinese People's Liberation.
Alisema Tanzania na China zina lengo moja, nalo ni kuwezesha amani. Hivyo mazoezi hayo ni kubadilishana uzoefu na kuwa pamoja katika kutekeleza majukumu ya kimataifa na kikanda katika masuala ya ulinzi hasa baharini na nchi kavu. Naye Meja General Yi akishukuru alisema kwamba serikali zote mbili zimewezesha mazoezi hayo na kuyatakia mafanikio mema. Alisema mazoezi hayo yanazidi kuimarisha uhusiano uliopo kati ya Tanzania na China na pia kati ya majeshi ya mataifa hayo mawili, na kwamba wao wapo tayari kwa mazoezi, na baadaye alitoa maelezo yanayoashiria kuanza kwa mazoezi hayo. Mazoezi hayo yatakayosimamiwa na Meja Jenerali Fadhil Nondo ambaye alikabidhiwa bendera mapema, yatakuwa ni sehemu tu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwani yatakuwa pia mazoezi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambayo yatafanyika kwa ajili yao pekee. Kutoka hapa Mapinga, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV. Karibu Beda Msimbe